Mahusiano ya kimapenzi yamekuwa na changamoto kubwa sana katika dunia ya leo. Tafiti zinaonyesha kuwa watu 7 kati ya watu 10 waliopo katika mahusiano ya kimapenzi wanateseka na mapenzi, lakini bado wapo baadhi ya watu ambao wamepoteza maisha yao kutokana na mapenzi. Hakika tunaweza kusema mapenzi ni ya nani duniani? Ukijaribu kufikiria wazazi ambao wao huwa wanatufundisha juu ya mahusiano ya kimapenzi, lakini bado na wao mapenzi yanawaumiza. Walimu mashuleni ambao mara zote wamekuwa wakisimama mstari wa mbele kutuelekeza na kutufundisha kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi, bado na wao pia wanateseka na kulia juu ya kitu mapenzi. Ukweli ni kwamba kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia kumeibua changamoto nyingi sana katika swala zima la mapenzi. Nikukaribishe katika makala hii fupi ambayo nimekuandalia siku ya leo, ambayo leo tutajaribu kutazama makosa makubwa matano wanayofanya wanaume kwa wake zao. Kuna baadhi ya vitu unaweza kuwa unataraji au unatamani kumfanyia mpenzi wako ukiwa unadhani kwamba wewe unafanya vile kwa ajili ya kutimiza ndoto za uonekane unampenda kweli, uonekane wewe kweli una mapenzi ya dhati kwake, lakini wakati huo huo lile ambalo unalifanya litamfanya mwanamke akuondoe katika kichwa chake kwa kuona ni mwanaume ambaye unapenda kujikweza. Kosa la tano ambalo wanaume wengi wanakuwa wakifanya kwa wapenzi wao ni kungojea yeye aanze kuonyesha hisia zake kwako. Mara nyingi wanaume wengi wamekuwa wakiacha kumsubiri mwanamke ajaribu kuonyesha hisia alizonazo kwake. Kwa mfano, ikiwa katika hatua za mwanzo kabisa kabla hamjatongozana, wapo baadhi ya wanaume anaona kabisa huyu mwanamke ananipenda, anaonyesha dalili za kwamba anataka kuwa na mimi, lakini yeye anakuwa akikaa akisubiri aambiwe na mwanamke kwamba anakupenda. Hili ni tatizo na hili ni kosa kubwa sana ambalo linafanywa na wanaume wengi, kwa sababu mwanamke kawaida kimaumbile na kisayansi vile yeye alivyoumbwa ni ngumu sana kwenda kumfikishia taarifa, kueleza hisia zake kwa mwanaume kwamba anampenda. Kwa hiyo kama wewe mwanaume unaona mwanamke anaonyesha hisia kwamba anaonekana kukuhitaji, anaonekana kuhitaji kuwa na wewe, chukua hatua za kumtongoza ili muweze kuwa wote. Lakini pia kama mnakuwa faragha chumbani mmekaa, usisubiri tu mwanamke ajaribu kuanza kwa ajili ya kukushawishi wewe kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Kuna wakati hata watoto wa kiume au wanaume kwa ujumla mnatakiwa kuwa na zile mbinu kwa ajili ya kuweka ile mazingira mazuri ya kuonyesha kwamba unajali, unahisia naye. Hii itasaidia. Ikiwa kila siku yeye ni wa kuanza, mara nyingi atakuwa anajiuliza pia, kwa nini mimi kila siku naanza? Huyu mwanaume inawezekana kawa hana hisia na mimi. Kosa la nne pia ambalo wanaume wengi wanalifanya ni kugharamikia chochote anachokihitaji mwanamke. Unagharamikia kupindukia kila ambacho anahitaji. Kuna wanaume wengi wanaofanya kosa hili kwa kujionyesha kuwa maisha yao ni ya juu kwa kugharamikia wanawake wapenzi wao chochote wanachokihitaji. Kwa mfano unakuta unamtoa out kwenda kula labda chakula cha mchana kwenye sehemu za gharama, hoteli kubwa, na kumpeleka baadhi ya maeneo, kwa mfano mbuga za wanyama ilitokea mara kwa mara, kumpatia zawadi ambazo zinakuwa zina gharama kubwa. Kufanya hivi vitu mara kwa mara kutamfanya mwanamke ambaye amejitambua katika mahusiano ya kimapenzi aanze kukufikiria kwamba wewe unakuwa unataka kumtumia na baada hapo utamwacha, kwa sababu mwanamke aliyekwisha kujitambua katika mahusiano ya kimapenzi atatamani kukuona wewe ukiwa unatengeneza malengo itakayowaweka wewe na yeye mpaka kesho mnakuwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukajua ni sifa kumgharamia mwanamke kwa kile ambacho anakihitaji, lakini kwa wakati huo huo hicho kitu kinaweza kikakuondoa katika nafasi ya wewe kuwa kwenye mahusiano na mwanamke husika. Kosa la tatu ambalo linafanywa pia na wanaume wengi, kuitikia mahitaji yake kwa kila wakati. Naweza nikauliza, je, wewe ni yule mwanaume ambaye akipigiwa simu na mpenzi wake anaacha shughuli zake zote ili ajibu ile simu ambayo imepigwa au ujumbe mfupi ambao ametumwa? Au wewe ni yule aina mwanaume ambaye kila sehemu ambayo mpenzi wake anakuwa naye anataka kuwa eneo hilo, akionyesha kwamba anajali, anapenda kuwa naye pale. Lakini pia labda unaona kufanya hivi au unaona unatimiza yale ya kimapenzi ambayo atakufanya wewe uonekane ni gentleman katika mahusiano, Lakini elewa kabisa hiki si kitu sahihi kwa mpenzi wako. Mwache mpenzi wako awe na muda wakati mwingine pia wa kufikiria. Tunasema kuna wasanii ambao wamewahi kuimba nyimbo, alikuwa ni Fid Q na Matonya, alisema usikubali haraka. Sio kila kitu ambacho anakuambia mpenzi wako unatakiwa kukirespond kwa wakati, kwa sababu ili unavyompa nafasi labda yeye ya kujaribu kufikiria juu ya masuala fulani, unakumfanya nafasi pia ya kukuweka moyoni ajaribu kukufikiria katika vitu vingine ambavyo vinavyokuwepo. Ni muhimu kwa mwanaume kuishi na maisha yake yeye mwenyewe, wala sio kuzungukwa na mwanamke. Hebu chukulia hivi, umemzoesha mwanamke kwa kila mahali atakapokuwa akitembea na wewe utakuwa eneo hilo. Je, ikifika wakati wa kuchukua mkondo wa kuishi maisha yako kivyako itakuwaje? Inakuwa ni changamoto pia kwa wakati mwingine. Kwa hiyo ni kosa pia hata kwa wanaume wanapaswa kujitambua. Kosa la pili ambalo linafanywa pia na wanaume wengi ni kukubali na kukubaliana na kila kitu anachokisema mwanamke. Si kweli mwanamke anachokiongea chochote kitu unakubaliana nacho. Wewe kama mwanaume unatakiwa kuwa na misimamo yako pia. Kuna wakati mwanamke anaweza kaongea kitu, kwa wewe kama mwanaume unaweka msimamo wako, utajaribu kujenga hoja katika kutetea baadhi ya mambo ambayo yanayokuwepo pale, ili uweze kutengeneza aone kwamba unajua wanawake wengi wanapenda wanaume ambao ni smart kichwani, watu ambao wanajenga hoja, watu ambao wanajitambua katika misingi yao, watu ambao wana misimamo yao. Ukimuona mwanamke ambaye yuko real kwenye mahusiano, anapenda sana kumuona mwanaume ambaye pia ana msimamo wao. Hapa nataka kufahamu kwamba sijasema lazima upinge kila kitu ambacho mwanamke ambaye anakuwa anakisema. Hapana, kuna baadhi ya vitu ambavyo atakuwa anavisema mwanamke, unakuwa unavichukua unaviongezea nyama minofu ile kikaonekana kitu cha msingi. Labda anakuambia mpenzi wangu, labda mimi nataka nifanye biashara kuuza mikoba. Wewe unaweza ukajaribu kumwambia bana, labda kwenye biashara kuuza mikoba kwa sasa hivi naona imekuwa na watu wengi ambao wanafanya biashara, kwa nini usijaribu kufanya kitu fulani, ukajaribu kufanya hiki, itakuwa sehemu nzuri sana katika haya mambo ambayo yanakuwepo. Lakini pia kuondokana na zile tabia za wanaume wengi kupenda kujikweza. Unaonekana kwamba wewe ni mtu fulani ambaye una vitu vikubwa sana na nini na vitu vingine kama hivyo. Wanawake wengi hawapendi wanaume ambao ni wapenda sifa. Lakini pia kosa la kwanza sasa ambalo ndio kwenye yale makosa matano, nilianza na kosa la tano, kosa la nne, nikaja na kosa la tatu, kosa la pili, na sasa tunajaribu kuangalia kosa la tano ambalo la kwanza kabisa ambalo wanaume wengi wanakuwa wakifanya kipindi wakiwa kwenye mahusiano. Kama unashangaa inawezekanaje kumpendeza mwanamke ikawa ni kosa kubwa kumfanyia mwanamke akudharau. Unaelewa kwamba kosa la kwanza itakuwa ni kujaribu kumpendeza mwanamke. Mara nyingi kuzungumza sana kujihusu, wanaume wengi wanapenda kuzungumza sana kujihusu. Unavyozungumza mahusiano ya kwako juu ya kazi, juu ya maisha yako unavyofanya, juu ya wewe jinsi ulivyo, mwanamke atafika sehemu atakuondoa katika akili, ataona huyu si mwanaume ambaye yuko hivi. Anajua kabisa kwamba, yani kwamba mara nyingi niseme sasa kwa kifupi, wanaume mnavyokuwa katika mahusiano, usipende kuzungumzia nafsi yako, penda kuzungumzia nafsi zenu mbili, wewe na mpenzi wako mnazungumza kwa pamoja, hata kama ni maisha, zungumza matamanio yenu, mnataka kuja kuwa vipi. Usipende sana kujisifia. Ile kupenda kujisifia, kifupi naweza kusema inaweza kukukosta ukampoteza mpenzi wako ambao uko naye kwa sasa. Lakini nikumbushie tu haraka haraka baadhi ya makosa ambayo tumetaja. Tumesema kungojea yeye aanze kuonyesha hisia zake. Mwanamke unasubiri aanze kuonyesha hisia zake, ni kosa la tano. Kosa la nne tuliangalia kugharamikia kila anachokitaka kupindukia. Anataka hiko nanunua, anataka hiko nanunua, anataka hiko nanunua. Lakini pia ikumbukwe maisha yanakuwa na cycle zake, kesho kesho kutwa umebadilika. Kwa hiyo mwanamke huyu utamzoesha hivi, kesho atakugharimu pia ukiwa kwenye hali nyingine. Kosa la tatu tumesema kuitikia kila anachokihitaji, yani tena kwa wakati. Amekupigia simu basi unaacha, hata kama ulikuwa ofisini unatoka nje unaenda kufanya nini nini na nini, sio kitu kizuri. Kosa la pili kukubaliana na kila kitu anachokitaka. Lakini kosa la kwanza tumesema kumpendeza mwanamke. Haya ni makosa matano ambayo wanaume wengi wanafanya wanavyokuwa katika mahusiano yao.